Wananchi wa kitongoji cha Naipuli, kata Mingumbi, wilayani Kilwa mkoani Lindi wameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga fedha takriban shilingi milioni 40 kwa madhumuni kwa ujenzi wa miundombinu ya madarasa shule ya msingi Naipuli, mara baada ya kutembelea shuleni hapo na kugundua uchakavu mkubwa wa madarasa hayo, hivyo wametenga fedha hiyo kwa lengo la kuanza ujenzi kwa hatua za awali.
Mimi kwa jina naitwa Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe. Leo tulikuwa na kikao cha wazazi wa shule ya msingi Naipuli baada ya kupatwa wito kutoka kwa walimu. Walimu wamekuja kutueleza kwamba serikali imetenga shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Mingumbi kwa awamu ya kwanza. Kwa maana hiyo tumepata madarasa mawili. Natoa shukrani za dhati sana kwa sababu hii shule muda mrefu tulikuwa hatujapata madarasa. Madarasa tuliokuwa nayo yaliharibika sana na mvua. Tendo la serikali kutukumbuka kwa kutujengea madarasa mawili, kutupa pesa za kujenga madarasa mawili, tunatoa shukurani za dhati sana. Kwanza zimfikie Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyoiangalia kwa jicho la tatu wilaya yetu ya Kilwa. Amejitahidi sana kututatulia kero mbalimbali, maji, afya, barabara, mpaka leo kwenye elimu. Lakini ndugu mwandishi wa habari, bila kupoteza muda, ni lazima nitoe shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Wilaya ya Kilwa muda mrefu tulikuwa na changamoto ya shule za msingi na sekondari. Uwepo wake, ujio wake, ameshatengeneza, ameshasimamia utengenezaji wa shule nyingi katika kata mbalimbali. Na kwa taarifa niliyoipata kwamba serikali kuu na mapato ya ndani ya wilaya ya Kilwa imetengwa bilioni 3 kwa ajili ya maendeleo. Lazima wananchi tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, tumshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kwa hili. Na tunaahidi kwamba tutajitahidi na sisi kujitolea kushiriki ili tuweze kumaliza changamoto zingine zilizobaki katika shule yetu. Lakini kwanza haya madarasa mawili tuliyopata, tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali ilikuwa mbaya sana sana kama ulivyoona mwandishi wa habari, madarasa yalikuwa yako mabaya. Kwa kushirikiana na diwani wetu alipeleka hoja katika halmashauri, lakini na sisi wazee tulitenga kamati maalumu ya kuungana na diwani kwa ajili ya kwenda direct kumuona mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya na kumuomba aje kwa macho kuangalia hali ya shule ilivyo. Sasa kitu ambacho napongeza kwamba mkurugenzi alituma timu yake ilikuja kuangalia, wakaona uhalisia kama ambao mheshimiwa uliuona, na ndio chachu ambayo ilimfanya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya afanye mpango wa haraka sana wa kuja kutengeneza madarasa mawili, wakati tuna programu ya kutengeneza na madarasa mengine yote pamoja na nyumba za walimu. Sasa hili lilituumiza sana, hali ilivyokuwa, ndugu mwandishi wa habari, ilituumiza, na ndio tulilazimika kwenda kwa mkurugenzi kumuomba aje aone kwa macho, kwa sababu hawa watu ambao wanachaguliwa kwa mamlaka kubwa, ambao wanachaguliwa na rais kwamba wewe mkuu wa wilaya, wewe mkuu wa mkoa, wewe mkurugenzi, ni wawakilishi wake. Changamoto za vijijini wanaziangalia wao, wakishaziangalia wao, wakiliona wanazitekeleza, wakishatekeleza wameshamsaidia mheshimiwa rais na wananchi tumeshapata manufaa. Kwa hiyo tunachokishukuru kwamba hali ilikuwa mbaya kama ulivyoiona, tunachoshukuru kwamba hali mbaya ile imeshaletewa dawa yake. Na madarasa ya Dr. Samia katika mfumo wake, maana yake kunakuwa na feni umomo, kunakuwa na tiles umomo, vyoo vya kuvuta umomo, vioo vya kufunga sio nani kama shule zetu sisi, vyoo vyake vya mbao. Ukijigonga kichwa umepasuka. Dr. Samia sekondari zake na shule zake za vioo. Kwa hiyo tunategemea sasa wanafunzi watafunga nani madirisha kwa vioo, na watalazimika kupata mavazi mazuri, viatu vizuri, kwa sababu kwenye tiles kama viatu unateleza. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe na kampeni ya kuwanunulia watoto wetu buti zile za kufunga, tayari anaingia darasani. Mwingine kama mwalimu anakuja na kiatu cha kuchuchumia kile to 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 to, inaleta heshima kidogo. Samia oye, lazima hiyo Samia oye mchana sio usiku, kwa sababu tunapongeza darasa tutakayoyapata. Kama tumeona ile Matungutungu shule nzuri kabisa, tumeona nani secondary school ya Somanga mzuri kabisa, tumeona primary school ile ya Tingi mzuri kabisa, tumeona Mtondo wa Kimwaga mzuri kabisa.
Sasa na sisi tupata ile shule ikiwa bora, hata wanafunzi inawapa hali ya kwenda kujiona. Unakaa kwenye kioo unaona nywele zako hujachana vizuri, unachana. Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana mkurugenzi wetu wa halmashauri na wakuu wa idara wote. Napenda kutoa shukrani za dhati kabisa. Watu wa barabara wamefanya vizuri, sasa hivi tunatoka hapa mpaka Kipatimu. Maji ndio hayo hapo unayaona. Tuna changamoto ndogo tu ya umeme, hatujapata umeme. Tunamwomba mheshimiwa anayehusika na Wizara ya Umeme Doto Biteko, hatuna umeme na Ngambi Naipuli, tunahitaji umeme. Shule hii hapa haina umeme, maji hayo hapo. Tunashindwa kupandisha maji juu kwa sababu umeme tu. Majumba ya walimu hayo hapo yote hayo mpaka kule kule kote. Nahitaji umeme. Mwalimu anakaa na kompyuta ndani anapiga hesabu. Masomo mengine ya Kiingereza unataka uwe na kompyuta. Tunataka watoto hapa watoke na international language, anakwenda Ulaya anaongea Kizungu. I'm coming from Tanzania. I'm Isa, I'm Shaweji, I'm Musa, I'm nini. Tunahitaji tutoe watoto hapa tuwe na mainjinia. Madam Dr. Samia anajenga mashule, tutoe watoto mainjinia, kwamba injinia huyu katoka Naipuli, injinia huyu njia nne, injinia huyu katoka Nangurukuru, injinia huyu katoka Masoko. Tunahitaji hivyo. Sio miaka yote tunasikia mainjinia kutoka Mbeya, Iringa, Singida, shule zilikuwa hakuna, lakini sasa Samia analeta shule. Tunahitaji umeme uje shuleni, watoto wasome masomo ya kompyuta, tupate mapilot wa ndege wa matumbi.
Umekuwa ukichangia maendeleo kwa kiwango kikubwa sana wewe kama mzee, lakini wapo wazee ambao wamekuwa wakibeza jitihada zako, lakini wamekuwa wakibeza jitihada za serikali.
Ndio
Kama mzee mwenzao, ushauri wako kwao ni upi?
ushauri wangu wazee wenzangu wote ambao wanabeza sasa wasibeze, na kitu cha kubeza hakuna. Wale wanaoibeza serikali ya awamu ya sita wasibeze. Alikuja Bashungwa hapa wakati wa mafuriko makubwa ya maji, na sote watu wa huku tulijua barabara hii tena imekwisha labda miezi sita. Ndani ya masaa 72 daraja usafiri wa Dar es Salaam Mtwara ukaenda. Lakini yale mambo yalifanyika kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na mafungu ya fedha ya akiba. Ana uwezo, anaweka akiba ya emergency, imetumika. Lakini neno la pili kama nililozungumzia, anajenga mashule Tanzania mzima, sio Kilwa peke yake. Lakini sisi watu wa Kilwa kwa sasa tusibeze, tuna chuo cha VETA pale Matapata, njia kwenda Matapatapa. Chuo cha VETA kimejengwa na serikali ya awamu ya sita, inajengwa na serikali. Lakini nikirudi nyuma, wakati wa mafuriko yale, mawe yalikuwa yanatoka Dar es Salaam yanaletwa Somanga, mawe yanatoka Dar es Salaam yanakuja na Ngurukuru. Uwezo aliouonyesha Dr. Samia Suluhu Hassan mkubwa, na mawaziri wake na wakuu wake wa wilaya. Tunaye mkuu wetu wa wilaya hapa, wewe mwandishi wa habari, tumeshatembea naye kwa miguu zaidi ya kilomita 56 kutoka Tingi mpaka nani Chumo kwa ajili ya kwenda kutoa msaada. Lipi sasa? Amani inatawala, watu tunaheshimiana. Sasa hao watu ambao wanaibeza serikali watakuwa wanabeza labda kwa wivu kwamba kumbe Samia kaweza, kwa sababu watu wengi walikuwa na dhana kwamba Samia kwa jinsi yake ni mwanamama, mwanamama hatoweza. Lakini kwa sasa Dr. Samia ameshaonyesha kwamba uongozi hauna jinsia.
Mwalimu William Paulo Kanyerere ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Naipuli. Hivi karibuni tumekiri kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona na kutatua changamoto ambayo shule yetu ilikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa. Kwa kutokana na hela ambayo tumepata itasaidia kujenga madarasa mawili ambayo yatapunguza uhaba wa madarasa na kuwafanya watoto au wanafunzi wasome katika sehemu nzuri. Tunashukuru sana. Pia tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwa kutupatia fedha hizo na kutatua changamoto ambayo itapelekea upungufu na uhaba wa madarasa.
Hapo nyuma hali ilikuwaje?
Kwa hapo nyuma kulikuwa kuna hali ilikuwa sio nzuri kutokana na madarasa mengi ni chakavu pia na ni pungufu. Kwa hiyo kutokana na madarasa mawili ambayo tumepata yatapunguza changamoto ambazo tunakabiliana nazo.
Mazingira ambayo yalikuwa wanakutana nayo wanafunzi, tumeona kuna baadhi ya madarasa watoto wanakaa chini, kuna baadhi ya madarasa ukipita nje unawaona wakiwa ndani.
Mazingira hayo yalikuwa yanawafanya vipi wanafunzi kuhakikisha ufaulu wao unapanda, ama yanawapelekeaje kushindwa kutimiza malengo yao?
Kutokana na uhaba madarasa jamii ilijenga darasa moja ambalo watoto walikuwa wanakaa nje, yani kama kibanda fulani, ambapo wa darasa moja la darasa la tano katika shule hii watoto walikuwa wanakaa kwa ajili ya kusomea. Japokuwa darasa hilo lilikuwa ni sio salama na sio nzuri, kwani ni lipo wazi tu, imejengwa miti imewekwa na imeezekwa kidogo, ndipo watoto wakawa wanasoma eneo hili. Kwa kweli ilipelekea changamoto sana, kwani mazingira bora ndio yanamfanya mtoto kujifunza vizuri. Kutokana na mazingira ya kuwa mazuri, hapo hata usomaji, ujifunzaji pia ulikuwa mdogo mdogo.
Mazingira hayo ndiyo yaliyomfanya mkurugenzi pamoja na serikali yake kutenga fedha kuleta huku.
Ndiyo. Kutokana na uhaba madarasa ndipo kiongozi wetu mkurugenzi akaliona hilo na kutatua changamoto hilo. Pia tunashukuru sana kwa hilo. Tunashukuru sana.
Nini na saa zako hasa kwa wazazi, hasa katika lengo hilo mliojiwekea la kukamilisha ujenzi huo?
Wazazi katika jamii yetu, na uzuri tumeshapata taarifa kwamba tumeingiziwa kiasi cha fedha kwa ajili ya madarasa mawili, na kwao kwa mtazamo wao tumewapa taarifa hiyo na wameshukuru sana, na watashirikiana pamoja na walimu na jamii kwa ujumla kwa ajili ya kujenga madarasa hayo mawili.
Umesema fedha umezitaja?
Fedha ni milioni 40.